African Princess pamoja na Billnass today wameweza kushangaza ulimwengu kutokana na kitu ambacho wameweza kukifanya. Sasa kama ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Nandy the African Princess Nandela, pisi mpya ya Kinondoni kama Billnass mwenyewe anavyomuita, ni jeshi mpya ile ya Kinondoni. Siku ya harusi yake Billnass alimtambulisha Nandy kwa majina mengi sana, alimuita Faustin Charles Mfinanga, African Nandela, Pisi ya Msela, jeshi mpya ya Kinondoni. Alimpa majina mengi sana. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Billnass na Nandy sasa hivi ni mke na mume halali kabisa wa ndoa, na hili waliweza kulithibitisha siku ya ndoa yao. Walienda kanisani wakafunga ndoa, zikafanywa sherehe nyingi sana, lakini pia Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki kuweza kupata mtoto wawili hawa, Nandy pamoja na Billnass. Sasa na tunafahamu kwamba tayari Nandy ameweza kujifungua na amejifungua salama na anaendelea na malezi ya mtoto kama mama. Hivi sasa usanii kidogo ameupa likizo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye masuala ya kulea na vitu kama hizo. Sasa leo Nandy bwana ametustaajabisha ulimwengu wa Instagram na ulimwengu kiduniani kidogo baada ya kufanya tukio ambalo watu wengi wamebaki na midomo wazi na kujaji ni kwa nini wameamua kufanya hivi. Nandy ameamua kumzawadia zawadi yenye thamani kubwa sana mfanyakazi wake wa ndani, dada ambaye amekuwa akimsaidia kazi za ndani kwa namna moja ama nyingine. Sasa Nandy unaambiwa kwamba amempatia zawadi ya iPhone 14, yani hii ni iPhone mpya kabisa kuingia hapa nchini Tanzania, na Nandy ameweza kumpatia mfanyakazi wake iPhone hiyo 14. Tunafahamu ilikuwa kuna iPhone 13 Pro, sasa hii ni 14 Pro. Kwa hiyo Nandy ameamua kumpatia zawadi hiyo na mdada wa kazi, na unaambiwa hiyo zawadi sio Nandy yeye ndo ameweza kuitoa, ila mume wake anayejulikana kwa jina la Billnass ndo ameweza kuitoa hiyo zawadi, ila tu Nandy alikuwa kama ni mwasilishaji wa hiyo zawadi ambayo Billnass aliweza kuitoa. Sasa tunafahamu kwamba Billnass na Nandy wameweza kupata mtoto, kwa hiyo kuna muda mwingine Billnass anakuwa nje ya nchi na kuna muda mwingine anakuwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kuna muda pia Billnass anakuwa yuko mikoani na anaendelea na mbingi zake za kibiashara na za kimuziki pia. Kwa hiyo kuna muda anakuwa anatamani labda kumuona mtoto wake. Kwa hiyo Billnass bwana ameamua kutoa zawadi ya iPhone 14 kumpatia dada wa kazi, ili mradi tu akitaka kupiga video call amuone mwanaye akiwa clear kabisa, na akitaka labda zile picha za mtoto na hivi vitu kama hizo, labda na matukio ambayo labda mtoto anayafanya kwa namna moja ama nyingine, awe anayapata kwa wakati na yawe full HD na vitu kama hizo. Sasa Billnass kutokana na hizo mingi ameamua kumpatia dada wa kazi hiyo iPhone 14, na Nandy yeye ndo alikuwa mwasilishaji wa hiyo simu kwa huyo dada wa kazi. Na hii ni moja ya video clip ambayo Nandy aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza, eyo eyo wanazengo, tumeweza kumpatia dada wa kazi iPhone 14. Sasa wewe ambaye unashtuka na kuona kitu cha ajabu, si kwetu ni jambo la kawaida, na hivi ndivyo Nandy alivyoweza kumkabidhi dada wa kazi hiyo simu.
Dada niambie.
Safi.
Haya, hii hapa simu shemeji yako amenipa nikupatie zawadi, ni iPhone 14. Unajua iPhone 14 kwanza?
Hapana.
Haya, shika. Mpya kwenye box yake. Kaniambia nikupe, na lengo kubwa la hiyo simu anataka kupiga video call amuone mtoto wake, ampate mtoto wake kwa wakati, mtu akisema utume picha unatuma picha kwa wakati. Sawa?
Ndio.
Tuko very, eh? Mwambie asante.
Asante shemeji.
Nitakufundisha jinsi ya kutumia hiyo, onyesha. Wewe geuze. We, sasa umegeuza juu chini.
Hivi.
Haya. Umefurahi?
Ndio.
Kile kiswaswadu ukitupe.
Kama ulivyoshuhudia hapo bana, Nandy alivyokuwa akimkabidhi hiyo iPhone 14 dada wa kazi. Sasa Nandy baada ya kuipost hiyo video clip ambayo umeiona na kama ulivyomsikiliza Nandy vitu alivyokuwa akiviongea, anasema kwamba Billnass ameamua kuitoa hii simu kwa ajili tu labda akitaka kupiga video call, kuzungumza ama kumuona mwanae, kwa hiyo aweze kumuona mwanae vizuri, na kama akihitaji picha na matukio ambayo mtoto anayafanya ya hapa na pale, kwa hiyo ayapate kwenye quality nzuri kabisa. Na dada wa kazi ameambia kwamba kiswaswadu aweze kukiweka pembeni, hivi sasa anahamia tena kwenye iPhone Pro 14. Ni kitu ambacho unaweza ukakishangaa ni kwa nini wameamua kufanya hivi. Je, wanatafuta attention au ni nini? Ila wao wametoa tu kama zawadi. Hayo mengine yatakuwa tu ni wewe mawazo yako ama ni comment zako. Sasa baada ya Nandy kupost hiyo video clip aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi. Nandy aliandika hivi: Mungu aendelee kupigania mapambano yako mume wangu, kibanja ngoro wangu. Amefurahi sana dada kama unavyoona Billnass. Sasa utamuona mtoto wako clear zaidi. Kiswaswadu kinawekwa pembeni. Nengatronics mmetisha. Acha nilale nikusanye nguvu za kuunbox 14 Pro Max yangu. Afu akaweka kimoji cha kopa na kusema kwamba nakupenda wewe kaka jamani. Akamtag Billnass na kusema na uzidi kustawi. Sasa huu ni ujumbe ambao Nandy aliweza kuandika baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo inamuonesha akimkabidhi iPhone 14 dada anayewasaidia kazi za nyumbani. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, hivi mara ya mwisho ulimpatia zawadi gani dada yako wa kazi ama rafiki yako wa karibu? Ulimpatia zawadi gani? Drop your comment kule YouTube kuhusiana na kitu ambacho Nandy amekifanya, lakini pia drop a comment kuhusiana na mara ya mwisho uliweza kumpatia dada wako wa kazi anayekusaidia kazi za nyumbani zawadi ya aina gani na ilikuwaje, au mara ya mwisho kutoa zawadi kwa rafiki yako au mtu wako wa karibu ilikuwa ni lini na ilikuwa ni zawadi gani? Drop your comment, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, uko kote tunajulikana kama BONM. Got the name, niita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VID zaidi, VVIP Sun, King of Voice, siku hizi wananitaga hivyo, ukiniita mwanasheria inakuwa Aikatoxi. Good day.